Kati ya huyu na huyu, nani anafaa kuwa waziri mkuu? Je, waziri mkuu anakuja kuchambana na wananchi au anakuja kutatua kero za wananchi? Anakuja kuongeza hasira au anakuja kutatua kero ama kuwa faraja ya watu walioumizwa? Na mnapokuja na lugha ya kwamba jamani ya maisha saizi amani iendelee, wale ambao tunalia mpaka leo, yani mnachukuliaje wale watu ambao wamekufa hawapo? Yale yalikuwa ni maji tu, kana kwamba maji yakimwagika yanamwagika tu, hata wakati mwingine nitayanunua. Ama wale ni binadamu, wana roho kama mlizonazo nyie.
Nani kawaambieni nyimbo za kwaya zile zinatengenezwa na studio za walokole? Hawa wana akili au kamasi hawa? Unakataa watu wasifanye kazi, na kuna watu tunaanza kushabikia hilo. Na
Yaani wewe, Mwalimu Nyerere hajaacha mauaji na utekaji. Mwalimu Nyerere hajaacha mtu uwe. Tena funga kaburi lako kabisa kumuingiza baba wa taifa. Hapo umevuka mipaka. Yaani wewe.
sisi huku tunapeana pole, wenzetu wako bize kwa sababu wanalipwa kutokana na fujo hii. Wako bize kuuliza wamekufa wangapi, wanahesabu, wanalipwa kutokana na madhara hayo. Wanafanyia biashara maisha ya Watanzania, kwamba wakiwa wamekufa wengi ndio wao wapate fedha nyingi. Ndio maana wanalipuka tu, wamekufa 10,000, wamekufa 10,000. Ulikuwepo?
Waziri mkuu badala ya kuja na utatuzi na kutumia hekima nyingi kwa ajili ya kuponya majeraha ya watu walioumia, zaidi ya yote unatumia kauli mbovu, kauli za ajabu zinazoleta kero, kiwango ambacho hata kujitambulisha kwa watu kwamba jamani, huyu ndiye waziri wetu mkuu. Mtu anaweza kajiuliza, huyu huwa anashinda kwenye vikundi vya wanawake wale wa Mbeya au anashinda wapi? Kwa sababu hatujazoea wanaume waongeaji kwa staili hiyo, hatujazoea. Mwanaume unaongea unashika na kiuno, hatujazoea. Tumezoea wanawake wale wa Mbeya ndo ambao wanakaaga mahali wanaongea wanashika hata viuno. Lakini wewe mwanaume unatakiwa ulete suluhisho, tufanye nini hapa? Kuna watu wanalia, kuna watu hawajapatikana, kuna watu wameumizwa, tufanye nini hapa ili tutoke? Sio kuja na ngonjera nyingi, oh, mnawachukia wasanii eh? Ha? Kwa hiyo wasanii wasiwe na ajira eh? Sijui nini eh? Ajira gani? Ajira za kuwaimbia watu walioua watu. Na hata mnapozungumza ati kwamba mnasaidia kulinda rasilimali za nchi ambazo hata wengine hatujawahi kushuhudia kwamba hizi rasilimali zikoje. Utasema oh, mbona tunatengeneza barabara, mnatembelea, tunajenga mashule, mnasomesha watoto wenyewe wa kuwaua. Umesomesha mtoto, umejinyima, alafu mtoto anakuja kufa. Umesomesha mtoto, umejenga shule kwa ajili ya kuua. Alafu mnakuja badala ya haya, mmejenga hayo majengo mashule hayo, badala ya kwamba hayo mashule yasaidie ajira kwa watoto, zaidi ya yote hizo ajira mnawekeana ninyi na ukoo wenu. Yaani kila mtu anaangalia nani yuko hapa nimweke hapa, nani yuko hapa nimweke hapa. Na mkishastaafu mnarejeshana tena. Yaani ni mzee, yani kwa mfano mzee Wasira unamrudisha kwenye cheo aende akafanye nini? Miaka sijui 70, miaka mingapi? Au si wakae kama washauri, lakini mnawakuja wa kuwaleta ili waongoze. Mwisho wa yote nao wamekuwa na michambo. Sijajua wanashinda na mama gani ambaye ni mbea. Wanashinda na michambo. Wanaume akili zimegeuka, zimekuwa ni za michambo tu. Kiongozi badala ya kuja na suluhisho unakuja na michambo. Inawezekana kweli? Lete utatuzi. Wapo viongozi wa dini wana hekima, wana adabu, wanaokemea mabaya, wana hekima hao, wana adabu hao, wanaweza wakaponya jeraha za watu hao. Ingawaje wewe unawachukia, ninyi mnawachukia.
Kwamba wachungaji wanaokemea ubaya wanaleta fitina. Nyie mnawachukia na mnakuja na ngonjera zenu za kushika viuno mkidhani ya kuwa ndio mnatibu, kumbe ndio mnatibua zaidi. Simwache hao viongozi wanaokemea, wanaleta suluhisho la kuponya kidonda, sio wewe ambaye kidonda kina usaha unafunga na kamba juu zaidi. Baada ya kwamba kidonda kikiwa na usaha tunaangalia namna gani ya kukitibu. Naongea na sisi kana kwamba ni mazezeta. Unajua rasilimali zetu kuna madini hapa Tanzania, kwa Afrika Tanzania ni ya kwanza kabisa ambao wanamezea. Jamani, si afadhali hata hao wakoloni wakitawala kuliko ninyi wakoloni weusi. Wakoloni weusi ndio wametuletea maajabu toka mwaka 64 huo mpaka sasa. Ndio mmetuletea 1964, ndio mmetuletea ukoronia, sijui nisemaje yani. Ndio mmedidimiza akili. Afadhali hata wazee wa zamani wao walikuwa wanatoka na kitu mkononi. Tulienda kujifunza kule, tulienda kujifunza huku, lakini walikuwa wakoloni wazungu weupe. Sisemi tu wakoloni wa wazungu, nasema hivi, nyie wakoloni weusi mnatisha mno. Wakoloni weusi hamtakiwi. Afadhali wale waliokuwa wanatoboa miguu ya baba zetu wanatembea nao wakiwa wamewafunga minyororo kuliko ninyi wakoloni weusi ambao mnanyosha bunduki moja kwa moja kuangamiza watu kadhaa. Alafu kwa jeuri hamtaki kutaja makusudi idadi ya watu waliokufa, ila mmekazana tu kusema kwamba idadi ya watu mnasema wengi, mnaijua idadi. Haya, sisi hatuijui. Wewe unayeijua si uitaje? Unashindwaje kuitaja kama ni rahisi tu? Mnakuja kuongea na watu kana kwamba mnawalisha ninyi. Yaani nyie mmeajiriwa, mumewekwa hapo mlipowekwa. Alafu unatokeza mtu ambaye umetoka kijijini kwenu, umepewa nafasi ya ajira, alafu unakuja kwa jeuri kubwa kuanza kuwasema vibaya watu ambao wanajilisha kwao. Najiuliza sana, huu wakati ni mgumu mno. Ndio, niko kwenye dhiki, niko kwenye tabu, na mmefanikisha na mmeniweza. Mmeshachukua mtoto tayari na mmemchukua Sifa wangu tayari, lakini leo hii naishi maisha ya ajabu ajabu ambayo huwezi kutulia hata siku moja kwa sababu yenu binadamu.